Tunatarajia kuwa na mechi kubwa dhidi ya watani wa jadi. Naizungumzia Simba Sports Club pamoja na Young Africa ambao mchezo huo unatarajiwa kuchezwa katika viwanja vya Mkapa vilivyopo jijini Dar es Salaam. Na kabla ya mchezo huo, Global TV imeweza kuzungumza na mashabiki wa timu hizo, ambapo nini maoni yao, na hizi hapa ndo tambo zao wakitambiana kabla ya kwenda kuchezwa kwa mchezo huo. Kulia kwangu naanza basi na shabiki wa Simba Sports Club, hivyo yeye mwenyewe ataweza kuitambulisha na tutaweza basi kuona tambwe zake ama maoni yake dhidi ya mchezo huo.
Naam, azza wa jalla, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani. Sasa la muhimu mimi ni kwamba kweli ni shabiki wa Simba kwa jina maarufu wananiita Msere ama jina maarufu Kiza Ramadhani Kikuu, shabiki wa Simba Sports Club, chama la wanaume. Nina uhakika katika mechi ya kesho, kweli mechi ambayo imepita ya mwaka ambao uliopita, mechi ya kwanza tulitoa sare, mechi ya pili wakatuotea goli la David Morrison, lakini safari hii tukacheza kombe la FA tukawapiga goli 4, wakaenda kujenga timu. Sasa mechi ya kesho tunakwenda kumpiga 7. Je, atakwenda tena kujenga timu ama ataenda kujenga nini? Mimi wachezaji wale wote nawaona wako katika formation zaidi, huwaga mwalimu anajuaga zaidi, lakini pale katikati mimi nikimkosa Chama na Ndemla, kama nitamkosa na Mugalu ama John Bocco ama nani Miquissone, basi itakuwa kichwa kinaniuma, maana ndio wachezaji ambao tegemeo ndani ya klabu ya Simba.
Kwa naamini kwa kesho kabisa Yanga hawatoboi.
Yanga hawezi kutoboa. Ili aweze kutoboa, labda waende wakaongee na refari, labda Ndemla apate kadi nyekundu au Chama kadi nyekundu, alafu refa huyo huyo tena aje amtishie, labda wao kadi ya njano, labda Onyango kadi ya njano, basi ndio wanaweza wakapata labda ushindi ama draw.
Ndio mmefungwa sasa. Utapokeaje matokeo?
Nitapokea hivyo hivyo, maana hata nilivyofungwa lile goli moja pia nilipokea hivyo hivyo. Kwa hiyo mpira ni matokeo na mpira ni dakika 90. Lakini kwa jinsi ninavyoiamini Simba ushindi upo.
Okay, mtazamaji, huyo ni shabiki wa Simba Sports Club, umeweza kusikia tambwe zake. Hem basi tusikilize basi nini sasa maoni yake tena kwa huyu shabiki wa Young Africa, ambapo yeye ni Young kindakindaki, yani yeye ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pili, yale matarajio yao walikuwa wanayazoea siku zote ya figisu figisu ya kugeuka geuka wachezaji wale sasa hivi wa kurudisha mipira nyuma kina Yondani mamluki hatuna. Sasa hivi tuna kazi za kwenda, tuna Mkoko, kuna golikipa huko asiyetabirika ni daka upepo, kuna Mwamnyeto Mdigo asiingia kwenye uchawi wa aina yoyote, wala habari ya rushwa hajaijua. Kuna Mukoko, kuna Kisinda, sijui kuna Nchimbi yule mngoni anakwenda spidi. Kesho watarajie halwa biriani, na nadhani sijui nisemeje, Yanga ile ya kulialia iliyokuwa ikitutia pressure hatunayo tena. Wachezaji wanaoingia wenye viwango, walioshiba, wanaolala vizuri, sijui itakuwaje, lakini pointi tatu ni muhimu na ndiyo matarajio yetu. Tulipumzisha juzi wachezaji, tulicheza low kwa ajili ya game hii, na jibu kesho litapatikana. Washabiki wa Yanga popote mlipo, mwageni vinjari. Oh yeah, asante.
Umemtaja Mwamnyeto hapo, alipo kwa sasa hivi yupo sehemu sahihi au kwa sababu ni mwanatanga mwenzenu?
Kwanza kabisa ana space ya mpira na mchezaji mzuri, na sasa hivi mahitaji yote anayapata, akili yote imetulia, maisha yake yote yamekaa. Sasa hivi kazi yake ni moja, akisaidiana na ubeki wetu Imoro. Kuna vijibeki vyetu viwili vya pembeni vya kupanda na kushuka, golikipa huku hatuna ukuta wa kufungwa, ni bahati mbaya. Huko mbele kuna majitatizo tu ya kidogo kidogo ya ushambuliaji, lakini kwenye dirisha dogo tutarekebisha. Tunategemea sana viungo na mambo ya, kwa hiyo mambo moto tu
Matokeo ndo yamekuja ndivyo na ulivyokuwa ukitegemea, utapokeaje?
tunayapokea vizuri kutokana kwamba timu tunaiona inacheza kwa haki. Tatizo labda itakuwa ni marefa. Marefa wachezeshe mpira kwa haki kwa dakika 90. Kuhusu wachezaji wetu kuhujumu timu mpaka sasa hatuna kwa 100%. Na kikubwa mechi hizi huwa ni hujuma. Hujuma za timu ndizo wanazovuruga timu wakazileta. Kwa hiyo mambo hayo kwa safari hatuna. Kwa hiyo timu ikitokea na watu wataiona na wataona shuhudia, kila mmoja atasema leo tumefungwa, tumefungwa kweli.
Lakini hatutafungwa tukiwa tuna imani kwamba yule katukoroga, yule katufanyaje. Hapana, tunawaamini wachezaji kwa 100% na wote waliokuwepo. Kwa hiyo kwa kati pale kuna Ninja, kuna Juma Makapu wako pia vizuri. Inamaanisha kwamba hapa pia tukiwakosa Mwamnyeto na Moro, hawa wako pia, goma linaendelea. Imara ndio hiyo tunaosherehekea Yanga sasa hivi kwamba tumepata mtu mdirisha dogo, tutamalizia na huyo kiungo na namba 8 na forward ya kumalizia magoli, biashara imekwisha. Bila kupingwa kama kawaida.
Hello.
Kwa jina naitwa Mohamed Salimu, ninatoka Tanga. Mimi ni mwanachama wa Simba Club. Matumaini yangu kwamba Simba tupate ushindi wa pointi 3 kesho. Tunakuwa tunamsogelea alikuwa ni mpinzani wetu mbele, kwamba atakuwa sisi katuacha kwa pointi 4. Kwa hiyo tukimpiga kesho, na maana atakuwa bado pointi 1. Of course kwamba itakuwa muonekano wa timu yangu mimi ni iko bora au ni bora. Maanisha hivi.
Ulitamani mchezaji gani yani kesho asikosekane katika mechi ya kesho?
Kesho natamani yani nimuone Miquissone. Alafu pale kati pale waneke Bwalya. Mbavuni kula mweke mwanawe Chama. Na mbele pale waneke Mugalu.
Kwa Yanga unaona kabisa kabisa kama kesho Yanga yani ni kichwa.
Yaani wafute wasahau ushindi kesho, kwa sababu hata game zilizopita yeye mwenyewe kabeba bebwa kwa magoli la Ngwambina lile, mtoto watu kanyimwa goli, atolewe liko wapi? Kama mpira wa juzi ambao umeuangalia wa kwetu sisi Simba tumecheza, yani tumecheza kibiriani tuseme. Ni ladha. Kwa hiyo watarajie ushindi kesho wana Simba. Yaani tuna support kubwa. Sijali.
Jina naitwa Omari Ali. Mechi ya kesho kati ya Simba Sports Club na Young Africa ni mechi kubwa, sababu wanaokutana ni watani wa jadi, kwa ni kama dabi ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo kuizungumzia bili nani atashinda siwezi, ila atakayejiandaa vizuri ndo atakayeshinda huo mchezo.
Wewe ni mpenzi wa timu gani?
Mimi ni mpenzi wa Coastal Union.
Sasa inatokea kwa kesho utakuwa unashabikia kwa timu ipi? Utakuwa upande wa Simba au upande wa Yanga?
Hapo ni kunichagulia timu, ila mimi ni mpenzi wa Coastal Union. Kisha nitakuwa natazama mpira mzuri tu, ila mimi ni mpenzi wa Coastal Union.
Mtazamaji wa Global TV, kama ulivyotoka kusikia za mashabiki wa timu hizo ambapo wao wameona, na hayo ndo maoni yao dhidi ya mchezo huo ambao unatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Mkapa Stadium vilivyopo kule jijini Dar es Salaam. Mimi ni Ibrahim Unoga na hii ni Global TV. Nyuma kamera nilikuwa na Juma Maogola. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea kupitia Global TV Online.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.